Kwanza utakuwa ni mchezo mzuri wa kuvutia kwa namna ambavyo timu zote zimemaliza mechi zao za mwisho. Ukiangalia Simba ametoka kushinda dhidi ya Mtibwa akiwa ugenini, lakini pia Dodoma Jiji wametoka kushinda. Kwa hiyo ile tunakwenda kuona ubora wa mbinu ya makocha wote wa pande zote mbili kwa namna ambavyo watawatumia wachezaji wao kuweza kupata kile ambacho wanakihitaji. Ni mapema kuweza kusema kila timu tayari ina muunganiko kutokana na ndo ligi inaanza, lakini pia idadi ya wachezaji ambao wamesajiliwa bado kuna ile chemistry ambayo bado haijapatikana kwa kila timu ambayo imesajili. Kwa upande wa Simba tumeweza kuona kwenye mechi yao ya mwisho namna ambavyo walikuwa na makosa kwenye eneo la ulinzi, lakini nadhani kocha ameweza kuona na namna gani ambavyo leo anaingia kwenye hii mechi ya leo. Kwa hiyo idadi pia ya wachezaji, angalia kwenye eneo la bado anaendelea kukosekana Inonga, lakini kuna mtu kama Kennedy, lakini Hussein Kazi ni mmoja kati ya mabeki ambao wanategemewa ama wanatumainiwa kuja kufanya kitu. So ni nafasi kwa kocha kuangalia namna gani kwenda kushinda mechi yake ya pili ikiwa ameanza vizuri kwa goli 4 dhidi ya magoli 2. Simba tatizo ambalo wanalo hadi hivi sasa ni ukiangalia aina ya uchezaji wao wanaruhusu magoli mapema, yani mapema sana, ndani ya dakika 10 mechi inavyoanza wanakuwa wameruhusu goli. Si kwenye mechi tu ya Mtibwa, lakini hata kwenye mechi zao za Uturuki kule za kirafiki inaonekana bado wana shida kwenye hilo eneo, na ni kutokana na aina ya wachezaji ambao wapo pale. Mtu kama Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin ndio viungo wakabaji ambao wanatumainiwa, lakini aina ya wachezaji wao hauko vile kama namba 6 anavyotakiwa kuwa. Wanapenda zaidi kusafa kwenye eneo la juu, kwa maana kwa kukaba kuanzia eneo la juu, jambo ambalo linakosekana, na ndio maana bado Simba ama mashabiki wa Simba wameendelea kutamani kuwa na kiungo mwingine ambaye atakuja kulikava hiyo kwa maana ya kucheza hiyo nafasi. Wanahitaji kiungo ambaye anakuwa anasimama kwenye lile eneo kwa maana ya kulinda defense nzima ya Simba. Lakini aina ya wachezaji ambao wako bado hawajaonyesha iko kitu, na imeonekana toka msimu uliopita, na ndo sababu ya MC Fabrice Ngoma kusajiliwa. Lakini hata aina ya wachezaji wa Ngoma si namba 6 pase, kwa maana ambaye unaweza kusema unaweza ukamwachia jukumu moja la kuilinda defense na akakupa hicho kitu. Ni mchezaji ambaye ni pasa mzuri, lakini zaidi anapenda kutembea kwenye maeneo, kwa maana akiwa na mpira akiwa ana, ni mchezaji ambaye anaweza kuyatimiza yoyote. Tumaini langu ni bado hajapewa nafasi kijana ambaye alikuwa anacheza nje ya Tanzania, huyu Mtanzania Hussein Hamisi. Natumaini akipewa nafasi anaweza kuonyesha kitu cha tofauti na wale ambao wako. Kwa hiyo matumaini yangu ni kwa kocha ni namna gani ambavyo anaweza kuitengeneza Simba na ikarudi kwenye yale matarajio ambayo wengi wanayatamani, kwa sababu ukiangalia na ukisikiza mashabiki wengi wanatamani kuiona ile Simba ambayo ilicheza kipindi kile cha kina Sven van der Beek, kuna Didi Gomes da Rosa, kina Patrick Aussems Ushebe, kwa maana kipindi ambacho Simba ilikuwa inashambulia nyuma ilikuwa inamwacha mtu kama James Kotei, kipindi cha James Kotei ama Gerson Fraga, jambo ambalo lilikuwa linawapa advantage Simba pale wanapokwenda kushambulia na wakati ambao wanajilinda. Sasa iko kitu wengi wanakitamani kitokee, lakini bado hakijatokea, ni kutokana na aina ya wachezaji. Lakini kwenye mpira unaweza ukatafuta mfumo mwingine wa kucheza namna ambavyo unataka, kwa maana ya kuzuia kwa pamoja na kushambulia kwa pamoja. Kwa hiyo kilichobaki ni kwa kocha kuendelea kutafuta muunganiko na kuangalia ni namna gani ambavyo anaweza kuitengeneza Simba ambayo wengi wanaitegemea.
Sawa, mchezo wa kwanza wa ligi wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar tumeweza kuona kwamba palikuwa na vuta ni kuvute. Simba alitangulia magoli mawili, baadaye Mtibwa akarudisha. Watu wakasema kwamba kama ukuta wa Simba upo dhaifu, na hii imetokea mara baada ya Enoch Inonga kuwa benchi. Kukawa kuna maneno yanasema kwamba chemistry ya Kennedy na Che Malone kama haipo sawa hivi. Wewe unasemaje?
Ya binafsi naweza kuungana na moja ambao walisema hivyo, kwa sababu ukiangalia aina ya uchezaji wa Kennedy Juma na Che Malone kuna utofauti mkubwa. Nadhani Kennedy Juma ni mzuri pale ambapo wanakuwa wanaangaliana na forward wa timu pinzani kuliko ambapo pale atakuwa ameachwa hatua kadhaa, kwa maana ya kukimbizana. Iko kitu hawezi kukiofa kutokana na aina ya umbo ambalo iko nalo, lakini na aina ya mtu kama mtu, kwa sababu ile ni asili ya mtu. So kwa upande wangu, na ndio maana kocha aliweza kumpa nafasi kijana Hussein Kazi kutokana pia na body language yake, namna ambavyo alivyo ni mtu ambaye anaonekana Ni mwepesi. Kwa hiyo ni jambo ambalo kocha anatakiwa kuendelea kulifanyia kazi kwa sababu kitu ambacho kinakuwa na mchezaji kile ambacho, yani kuna vitu ambavyo havibadiliki kwenye mpira kwa maana ya asili ya mtu. Kwa mfano mtu kama Chama huwezi kumlazimisha kufanya vitu ambavyo labda Miquissone atavifanya, ama mtu kama Jean Baleke huwezi kumforce kufanya kile ambacho MOSES PHIRI atakifanya. Hiyo inakuwa ni kalia ya mtu kwa namna ambavyo Mungu amemtengeneza na kumjalia. Kwa hiyo linabaki kwa kocha ni kuangalia namna gani anaweza kuimanage timu yake na kucheza kwenye matarajio ya wengi ambao wanategemea. Lakini ukiachana pia na makosa ambayo yalionekana, japo Kennedy Juma kuonyesha mchezo mzuri, lakini bado kuna ule muunganiko wa timu kama timu niliuona pia ni jambo ambalo bado linasumbua kwa timu zote. Yeah.
MOSES PHIRI, mmoja kati ya wachezaji ambao wanaimbwa sana, kukosa nafasi kwa muda mrefu, tumeweza kuona hivyo. Wengi wamelalamika, wanasema kwamba inakuwaje, inakuwa hivi. Wewe unatazama vipi? Na leo huenda MOSES PHIRI akakosekana kwenye kikosi ama huenda akakosa kuanza?
Ya, inabaki kwa kocha, kwa mahitaji, kwa namna ambavyo anamhitaji MOSES PHIRI kwa wakati gani na aina ya mechi ambayo anakwenda kuicheza inamhitaji aina ya mtu kama MOSES PHIRI. Huwezi ukabeza kiwango ambacho alianza nacho kwenye msimu wakati unaanza, lakini MOSES PHIRI pia ameonekana kuto kuwa na mwendelezo mara baada tu ya kuumia, kile kitu ambacho alikuwa akituofa msimu wa kwanza wakati anaingia Simba bado kinaendelea kukosekana. Kwa hiyo inabaki kwa kocha namna gani ambavyo anamhitaji MOSES PHIRI na aina gani ya mechi ambayo anakwenda kuicheza, na je hiyo mechi inamhitaji MOSES PHIRI, kwa sababu ukiangalia sasa hivi aina ya wachezaji ambao wapo pale Simba, si MOSES PHIRI tu ambaye anakosa nafasi, lakini wapo baadhi ya wachezaji, mtu kama Aubin Kramo bado hajapewa hiyo nafasi, japokuwa MOSES PHIRI yeye ameshapewa kwenye nafasi ya mechi kadhaa. Kwa hiyo inabaki kwa kocha, lakini angalia mtu kama Chama ni mchezaji ambaye alikuwa anategemewa, lakini kwa hivi sasa anacheza dakika 45. Kwa hiyo ni kocha bado anaendelea kuangalia namna gani ambavyo anaweza kuitengeneza timu yake na kucheza kwenye ule ushindani ambao wengi wanaotegemea. So pale ambapo mchezaji unapewa nafasi unatakiwa pia kuonyesha kile ambacho uko nacho, kwa maana ya wachezaji wengi, wengi ni wageni, kwa hiyo utatakiwa kuonyesha kile ambacho uko nacho na kufanya zaidi ya mwenzako ili kocha aendelee kukuamini kwenye mechi inayofuata, kwa sababu siamini kocha anaweza akamwacha mchezaji ambaye anafanya vizuri na kumpa kitu kizuri akamwacha.
Kwa sajili ambazo wamezifanya Simba na kwa sajili ambazo wamefanya Dodoma Jiji, tutarajie kuona kwamba Simba anakwenda kupata ushindi magoli mengi?
Si Simba kwa kwenda kupata magoli mengi, kwa sababu ukiangalia Simba hata msimu uliopita ni moja kati ya timu ambayo imefunga magoli mengi, na ni kutokana na aina ya wachezaji ambao wapo pale Simba, kwa sababu kufunga magoli mengi haji kwa bahati mbaya, ni kwa namna gani ambavyo unatengeneza nafasi na kuweza kuzitumia. So kama watazingatia vitu ambavyo vitawafanya wao kushinda goli nyingi, wanaweza kwenda kupata hicho kitu ambacho wanakihitaji.
Sawa, wakati Simba anacheza kwenye uwanja wa Uhuru, tunafahamu Yanga yupo kule kwenye dimba la Chamazi kwenye mchezo wa kwanza kabisa kunako michuano hii ya kimataifa. Unaotazama vipi? Wengi wanasema kwamba Yanga amepata timu dhaifu, baadhi ya watu wanajaribu kulinganisha Asasi na Zalan FC. Kwako ipoje?
I think ni moja kati ya ni timu dhaifu, binafsi na akili ni timu dhaifu, lakini bado sijaiona namna ambavyo wanacheza, kwa sababu jana nimeweza kumsikia hata moja kati ya mchezaji wa Asasi akisema wachezaji wao pia ni miongoni mwa mashabiki wa Young Africans, lakini inaweza ikawa ni trick ama ni mbinu ya kuweza kuwafanya Yanga waende kwenye hiyo mechi wakiamini kuwa hii ni moja kati ya timu nyepesi, kwa tusitumie nguvu kubwa kushinda, akaenda kukutana na surprise. Kwa mimi kwa upande wangu Young Africans wajiandae kama wanavyokwenda kucheza mechi zingine, kwa sababu kwenye mechi ama kwenye mashindano huwa hakuna mdogo. Dakika 90 ndio huwa zinaleta majibu ya kile ambacho wengi wanakuwa wanakitegemea ama wanakiamini. Kwa hiyo ni mechi ya kwanza kwa Young Africans, wametoka kupoteza mbele ya Simba kwenye ngao ya jamii. Siamini kama wataingia na wataingia kwa kwenda kucheza kikawaida, kwa maana wasipate kile ambacho wanakihitaji, kwa sababu ukiangalia pia umuhimu wa hii mechi ni mkubwa, ukifungwa unatoka. Kwa hiyo mimi nitegemea Young Africans wanakwenda kupata matokeo, na kama watapata matokeo sitoamini kama wamepata matokeo kwa sababu timu ni dhaifu, lakini ni kutokana na ubora ambao wako nao na maandalizi ambayo wameyafanya.
Tumalize na hii ya mwisho. Kwa sajili ambazo zimefanyika kwa vilabu vyote vyote nchini, unaweza kutabiri mshindi wa ligi nani?
Ni Mapema kutabiri kwa sababu ndo mechi za pili kwa Simba, wanaenda kucheza mechi ya pili, Young Africans bado hawajaanza. Kwa hiyo ni mapema sana kusema hivyo, lakini njia za mtu kuwa bingwa zinajulikana. Unashinda, lakini kule kushinda kuwa na mwendelezo, kwa maana ya kile ambacho unakifanya kiwe na mwendelezo. Tumeona Simba msimu uliopita walikuwa wanashinda leo, leo wanashinda, kesho watu sare, mara nyingine wanafungwa. Ni jambo ambalo ni mara chache sana uwe unapoteza mechi kwa aina ya mfululizo huo afu ukawa bingwa. Kwa hiyo Young Africans walianza vizuri, ni bingwa mtetezi, siamini kama itakuwa ni rahisi kuachia tena taji kwa mara nyingine, lakini pia Simba wanalihitaji ili kombe kuweza kurejesha heshima yao. Ya Azam FC namna ambavyo wamesajili tu, ukiangalia quality ya kikosi unaiweka kwenye zile timu za matarajio ya kwenda kutoa ubingwa. Kwa hiyo inabaki kwa timu kama timu na kocha, namna ambavyo wanakuwa wanaingia kwenye mechi. Kwa upande wangu ni mapema sana kuweza kutabiri.
Shukrani sana.
Asante.